Kwa hiyo anamwambia mama, mama fanya hivi, geuka nyuma tu kidogo, angalia, fungua macho. Wataalamu wanasema sio kwamba pale mahali hapakuwa na kisima, la hasha, katwa badani. Lakini mama alifungwa macho kwa sababu ya shida na uzoefu aliokuwa anaupitia, hakuwa anaona fursa zilizokuwepo ili aweze kumsaidia kijana. Na baadaye Mungu akamfungua macho, na baada ya kufunguliwa kwake macho, maandiko yanasema akaona maji, akaona fursa, akaona namna ya kumsaidia kijana, na hivyo kijana akasaidikika. Na Mungu anamwambia, sikia, si tu kwamba ukachukue maji, nenda kamchukue kijana katika mikono yako. Najua katika kutano hili siongei tu na vijana, lakini naongea na wazazi, naongea na walezi, naongea na master guide, naongea na wale ambao tumepewa dhamana kama wachungaji, naongea na wazazi ambao wananitazama kupitia JHOPE Media, ya kwamba ukiona kijana amekata tamaa, usimwache, muombe Bwana akufungue macho, na utakapofunguliwa macho, nenda kamchukue kijana katika mikono yako, umpatie maji kwa utukufu wa jina la Bwana.